Asalamu alaikum wanamichezo popote pale wapo, idhihiri kwako idhihiri kwangu, hujambo na kukaribisha karibu katika mwendelezo wa taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yakijumlisha na uchambuzi ndani yake. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jack Kivoice na hii unayoitazama wakati huu ni Ayoma TV. Karibu sana tuendelee kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa ninavyozungumza nayo pembeni yangu yupo shabiki wa wananchi Yanga Afrika Jimmy Kindoki. Leo tunakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Utafahamu kwamba katika kipindi cha hivi karibuni timu yao imetoka katika sherehe moja kubwa na bado inaendelea kuwakera wengine baada ya zile hala 5 tano ambazo wamempa mtani wao. Lakini hivi leo taarifa kutokea kwenye shirikisho la takwimu na historia ya mchezo wa mpira wa miguu la dunia kwa maana IFFHS imeitangaza ama imetoa taarifa ya rank ya vilabu ulimwenguni, wa Young Africa wakiwemo kwenye nafasi ya 4 Afrika na nafasi ya 53 duniani. Zingatia hapo, ya 4 Afrika, nafasi ya 53 duniani. Kwenye ile top 10 nichukue nafasi hii kukutajia top 10 kwa wakati huu kabla sijazungumza na Jimmy Kindoki. Wanaanza Ahali namba 1, wa pili ni Wydad Athletic Club Casablanca, watatu ni Pyramid FC ya kule nchini Misri, wanne ni Young Africa, watano Mamelodi, sita ni Raja Casablanca, saba ni FAR Rabat, nane ni CR Belouizdad, tisa Zamalek na 10 ni Esperance. Na takwimu hizi ni za kuanzia Novemba mosi mwaka 2022 hadi Oktoba 31 mwaka 2023. Mara tu baada ya kuiona taarifa hii, Jimmy alijisikia nini na kipi kimemjia kwa Yanga Afrika? Bana vipi?
Bwana poa, ngoja Watu wa Zanzibar kwa swala napiga.
Mambo mazuri.
Hello.
Zanzibar tena?
Sawa, sasa nyinyi mabango yenu yatakuja. Tutaweka bango hapo bandarini, alafu tutaweka pale uwanjani na kule airport. Nadhani hayo ndio maeneo ambayo watu wakija wataweza kuona historia namna ambavyo iliandikwa ya goli nyingi. Ni kampeni ya mabango tunaweka nchi nzima. Sasa tumuogope na tunaweka tutabandika.
Pale Michenzani ya mwezi pale.
Mnataka na Michenzani? Sawa, sawa, ni nchi nzima ya. Inaitwa Bandika Bandua. Sawa sawa. Watu wa Zanzibar wanauliza kuhusu mabango na wao wanataka
Na nyinyi mnataka mwapelekee.
Tunawapelekea kwa sababu ni Bandika Bandua kampeni.
Hivi hizi hamuoni kwamba mna wakera wenzenu?
Haya ndio lengo.
Ndo nia kubwa.
Yani ushafungwa 5. Alafu bado usemi kwamba wewe umefungwa kwa sababu ya ubora. Basi tutawaambia watu kwamba huyu mtu kapigwa 5.
Okay.
Wao sio wameenda kusema kule wao wanacheza vizuri. Sio wameenda kushtaki.
Wamesema au wamesemewa? Wao ndio wameambiwa kwamba mnacheza soka safi sana.
Wao ndio wameambiwa. Sasa waliowaambia sisi tutawaambia walipigwa 5. Yani ni flow of information.
Mwaonyeshe.
Nawapa information, taarifa.
Tangu Novemba mosi mpaka Oktoba 31 mwaka huu 2023, IFFHS wamewaweka pale kwenye nafasi ya 4 kwenye ubora Afrika, lakini nafasi ya 53 duniani. Hivi baada ya kuiona taarifa hii nini kilikujia akilini?
Kwanza nilitarajia kwa sababu naifahamu klabu yangu kwa namna ambavyo ilifanya usajili, ilikuwa inalenga kwenye hayo mambo. Na wakati La Liga wanatushauri kufanya transformation, lengo lao ilikuwa Yanga iwe namba 1 Afrika. Kwa mpaka sasa hivi tupo kwenye mstari mzuri. Tupo kwenye nafasi ya kuifikia ya kuwa timu ya kwanza na namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo kuwa namba 3, kuwa namba 4, kuwa namba 5, kuwa ndani ya top 10, maana ni sehemu ya mipango ambayo La Liga walitushauri sisi. Boresheni kwenye maeneo haya, kwenye management, wekeni departments zilizonyooka, wekeni watu sahihi, sajilini wachezaji ambao wataendana na kasi ya mpira wa kisasa. Huu ni mwaka 2023, lakini sajilini wachezaji ambao mtakuwa na vision nao ndani ya miaka mitatu minne, muone mafanikio yake.
Sasa
Leo tunayaona haya, tumeingia kwenye tuzo za kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika ambazo ziko 10 tu, Yanga akiwepo. Lakini leo baadhi ya taasisi zinakuja na kusema Young Africans Sports Club inatakiwa ishike nafasi ya 4. Sisi tunasema kwamba tumeipokea, lakini kwamba wasimalize maneno na tunawaahidi tutapanda zaidi ya hapo.
umesema?
Lakini niulize tu, kwani Tanzania iko timu moja?
Hapana.
Kwa nini wenzetu hawapo? Wako wapi?
Pengine hawa waliotumia vigezo, sababu kwenye rekodi hapa na watazama Simba wako nafasi ya 13 Afrika, Alafu kutoka 13 Afrika, duniani wako nafasi ya 154. Wametoka nafasi ya 148. Maana yake ni kwamba wameshuka kutoka 148 mpaka 154, kuna nafasi kama 6 hivi hapo umeshuka.
Hii inakwenda kujibu zile propaganda za viongozi wao za kusema kwamba wao wanacheza vizuri kuliko baadhi ya vilabu bora barani Afrika.
Kwani zile ni propaganda, Jimmy?
Kama wangekuwa wanacheza vizuri, kwa nini hawapo? Timu zinazocheza vizuri ndio zinazopata matokeo na ndizo zilikuwepo kwenye top 10. Yanga ipo nafasi ya 4. Wao wako wapi? Na ndio maana nasema kama ingekuwa ranki hii basi ndio nafasi ya kwenda peponi. Manake wao wangekuja wangekuta matunda yashaisha, vyakula tumemaliza, starehe zote tumemaliza, tunakula starehe, wao ndo wanakuja kula makombo ya peponi. Kwa hiyo manake ni kwamba niwapongeze viongozi wetu, niwapongeze wachezaji, wameifanya kazi kubwa sana. Imebaki sehemu moja tu ya kuwadhihirishia CAF na FIFA kwamba kwa Tanzania mashabiki bora ni wako wapi. Tutakwenda kuenenda kwenye hilo na tutawaonyesha kwamba hawa mliowapa tuzo hawakustahili kupewa hiyo tuzo, isipokuwa ni kwa sababu tu timu yao ilipata bahati ya kuhost, nchi ilihost yale mashindano, kwa walipewa kama zawadi, lakini sio kwamba walistahili.
Tena na tuzo. Kwa nini?
Shabiki bora hatukani kiongozi, shabiki bora hatukani mchezaji, shabiki bora hachomi nguo, shabiki bora ahami timu.
Wamehama.
Wanahama, wanaumia, wanaweweseka kwa sababu ya timu yao haina mwenendo mzuri, na ndio maana wamefukuza kocha.
Mnawapokea?
Hizi ndio sifa za timu ambazo ndogo ndogo. Timu kubwa na mashabiki wake nao wanakuwa wakubwa, wanaelewa football ina matokeo ya kikatili, football ina matokeo matatu, ambao hiyo ndio Young Africans Sports Club. Kwa kuhakikishia hilo, tunawaambia CAF na FIFA waangalie hizi mechi zetu mbili. Wao watacheza hapa na ASEC Mimosas, tuone kama watajaza uwanja, tuone kama wataelewa namna ya kushangilia wanapokuwa uwanjani, tuone kwamba timu yao ikiwa inaongozwa wao wataendelea kuishangilia na sio kulowa.
Sasa wameanza kampeni.
Alafu wasubiri waone mechi ya Yanga watakaocheza na Al Ahly hapa tarehe 2, alafu wataona moto utakaowapelekea nje ya uwanja.
Hata nyie mkitanguliwa hamnani kwa mmepoa.
Tushawahi kutanguliwa sana tuka come back na mambo yakawa vizuri. Tunaelewa timu yetu lazima ikicheza dakika 90 itatoka na ushindi. Kwa hiyo tunashangilia muda wote. Kwa hiyo niseme kwamba kuwa kwenye nafasi hiyo ni miongoni mwa maono ambao wenzetu walitushauri La Liga kwamba mtakuwa kwenye nafasi hizi kubwa, mtachukua vikombe vikubwa. Kwa hiyo tumeanza kwenye performance ya timu, tumeimprove, tunakuja kwenye hizi tuzo pamoja na kombe na makombe, kwa maana ni mafanikio. Baada ya hapo sasa ndo tunataka tuwe Giant of Africa. Tulipoitwa Young African, ule uafrika wetu lazima uwe kwenye kudominate haya makombe makubwa, matuzo makubwa. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuwe hivyo. Kwa hiyo lazima tutoe fundisho na elimu kwa wenzetu kwamba wao walikosea wapi, kwa sababu timu yao sasa hivi ukiitazama, nimetoka kumwambia mtu mmoja, ushawahi kuona mkaa ulioloa? Akanambia ndio, mkaa ulioloa.
Ndio.
Akamwambia ndio. Nikamwambia sasa ndio wachezaji wao walivyo kwa sasa, ni kama mkaa ulionyonya maji.
Hawaki.
Hauwezi kuwaka hata ufanyeje, hata uweke petroli hauwaki.
Hawaki.
Kwa hiyo wanachokifanya wao, wanalazimisha furaha wasiokuwa nayo. Dawa ya kuitafuta furaha ukiwa na maumivu ni kujifungia chumbani na kulia kwa sauti kubwa mpaka sumu itoke. Wao hawataki kulia, wanalia kidogo wanaacha, wanalia kidogo wanaacha. Walie kama alivyolia Ahmed Ally.
Au ndio ile unalia afu leo mbona unalia? Hamna, mimi mbona niko fresh.
Walie kama alivyolia msemaji wao.
Amelia? Wapi?
Sana ile baada ya dabi. Alilia, afu yule analia vibaya. Analia vibaya.
Ahmed Ally.
Nini wewe?
Kwa sauti kabisa.
Umefiwa hii timu ya baba yako. Yaani analia, hey, mama yangu mimi, nataka wapi sura yangu?
Ahmed Ally.
Mimi nimemaliza maneno mimi. Analia, kaambia hey, sasa hii inaitwa wapelekee moto mwana ukome. Umejifunza.
Jimmy, ukipitia pale kwenye rekodi unakuta pale Villarreal, Tottenham Hotspur ziko chini ya Yanga Afrika. We haujiulizi, haufikiri chochote kuhusiana na mambo kama hayo, timu kama Villarreal, Tottenham Hotspur na timu nyingine kubwa za huko barani Ulaya.
Katika hao uliowataja nani kafunga goli 5 Kwenye mwaka huu kama sio sisi? Na amemfunga nani? Amefika wapi? Tottenham finali kaenda msimu ulioisha lini? Sisi kaka, performance yetu ukiona tuko nafasi ya 53, manake tunastahili. Waliokuwa chini yetu wote tunaweza tukawafunga. Ikianzishwa ligi ya sisi na waliokuwa chini yetu, sisi tunachukua hiyo kombe, tunachukua kwa ubora. Si umeelewa? Sasa nikuulize swali. Yanga iko nafasi ya 53 duniani. Kwa hiyo waliokopo chini hao nao wasema Villarreal si nani? Kwa hiyo Aziz Ki acheze Villarreal.
Azizi.
Pacome acheze si Tottenham hawachezi. Yaani wana nini hao waliokuwa Tottenham wana nini na huyu Azizi ana nini? Magoli aliyofunga Azizi wewe umeona lini kwenye ligi ya Uingereza?
Jimmy, unataka kuniambia Azizi kwa Tottenham pale anaingia, Pacome
anacheza, sio kuingia. Kuna kuingia na kucheza.
Eh?
Anaingia na kwenye mfumo wa kocha na anacheza sababu ana vipaji. Hatujachukua wachezaji wenye form, tumechukua wachezaji wenye class. Sijakutajia wengine. Kwa mfano Diarra, golikipa bora kabisa. Saizi Manchester United kila mechi inaruhusu goli. Diarra acheze?
Cheza vizuri.
Anacheza. Diarra anaonana tofauti yao ni nini?
Majina.
That's why tuko nafasi ya 53. That's why tuko nafasi ya 4. Tuko kwenye pepo ndogo.
Eh?
Tupo kwenye pepo ndogo. Tupo kwenye kilele cha furaha.
Hapana shaka hii tunaweza tukaithibitisha kwamba mnajivunia msimu uliopita, kwa sababu haya yote ni mwishoni mwa msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu huu. Mnajivunia mlichokipata.
Of course. Na bado kwa sababu tupo kwenye robo ya walichokisema La Liga. Kwa hiyo ukifuatilia kitabu alichotupa La Liga, ndio tupo kwenye peji kama ya 3 kwenye yaliyomo, table of contents. Hatujaingia ndani kuona kuchimba walioyaandika. Tukichimba zaidi ndio unaona sasa Yanga inaenda kucheza kwenye moja ya vilabu bora barani Ulaya. Inacheza barani Afrika. Inaenda kucheza ile wasema interclub competition ya dunia, World Cup. Si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunajivunia, lakini bado tupo kwenye peji za mwanzo. Sijui itakuwaje tukifika mwisho wa kitabu.
Ndio mnaanza.
Ndio tupo mwanzoni.
Nafikiri hata waliowapa semina sasa mnakaribia mpaka mna mpango wa kuwapita.
Na La Liga.
Au La Liga, Sevilla.
No. Sevilla tumeunga nao mahusiano ya kubadilishana wachezaji. Sasa hatujafika bado kwenye hiyo kurasa. Hiyo ni mbele, bado.
Mbele Kabisa.
Kitabu cha La Liga walichotupa bado sehemu ya mashirikiano na bado.
Sevilla
Ila sasa mashirikiano wanavyochelewa na sisi tunavyoenda taratibu, tunaweza tukafika kwenye ubora ambao Sevilla wakawa hawana story.
Tena kushirikiana na nyinyi. Sevilla atafika hatua hawana hadhi tena na kushirikiana na Yanga.
Sasa Yanga hii. Kwani Sevilla tuwafunge? Sasa kama umecheza na Simba wametoka nao sio sare, sio waliwafunga 4. Sasa Yanga ingekuwa Yanga tumemfunga Simba 5 5 5 5 nyingi.